Karibu Tuzo Online.
Sasa wewe nikuulize. Hivi sasa hivi ukiulizwa Simba na Yanga bora nani? Azam kakutana na Simba kafungwa ngapi?
Mbili
Alafu kapigwa mpira mwingi mno.
ile ya Zanzibar ile.
Umeelewa? 2-0 na mfululizo tumeanza kumchapa tatu kwanza. Kama unakumbuka. Tulimpiga chuma tatu. Si unakumbuka? Mechi ya mwisho ya ligi kina Chasambia, kina Barua. Chuma tatu. Mechi ya pili kaipeleka Zanzibar. Na niko fainali ya Muungano tukamgonga kule kule. Ya ligi kaamua peleke tena Zanzibar tumempiga 2-0 kule kule. Sasa wewe leo mtoto mdogo yule anakusumbua, hapo wewe useme Yanga bora kuliko Simba. Simba wana timu isipokuwa maneno ya wachambuzi na waandishi wa habari ndio mnaowaponza hawa watu. Hizi timu mtakuja mnaziponza kutokana na maneno ya wachambuzi. Kwa sababu wachambuzi mpaka sasa hivi wamesimamia Simba bado haijaungana. Simba mbovu. Simba ina wachezaji wa kawaida. Simba ina wachezaji wa kawaida kwa mtu mwenye akili timamu. Kama una akili timamu angalia APR alivyokutana na Simba amefungwaje, alafu APR alivyokutana na Azam. Muangalie Tabora alichofanywa, muangalie Fountain Gate alichofanywa na anachoendelea kuwafanya watu Fountain Gate sasa hivi. Umeelewa? Muangalie Yanga alichofanywa na Simba mpaka refari Kayoko anaamua kuingilia kati. Alafu nenda kamwangalia Azam alichofanywa, alafu muangalie Yanga alichofanywa na Azam, ndio utajua Simba wana timu ya aina gani. Alafu nenda kaangalia ile mechi ya Mashujaa, ndio utajua Simba mwaka huu ina wachezaji ambao wanajicommit. Yaani commitment yao iko ya hali ya juu. Hawakati tamaa. Dakika 95. Au Soso asema hakuna. Hatuwezi kurudi nyumbani, yani Kigoma huku umbali huu kilomita 1356. Turudi na pointi moja huku, huku hakuna, huku lazima turudishe na pointi tatu. Na hawa mashabiki waliokuja tutawaeleza nini sisi? Awesu bado anakuja namna hii.
Nawaka moto.
Katengeneza nafasi ya kwanza ile amemuingizia Mukwala penalti, refa akakataa. Sawa, haina shida. Dakika 95 inapatikana kona ya kwanza inapigwa. Inapatikana kona ya pili inapigwa, Mukwala wa kama Ahmed Ally alivyosema. Ndio ujue Simba wana timu ambayo haikati tamaa. Wachezaji wadogo nishaongea. Unapokuwa na wachezaji wadogo, wachezaji hao wanakupa commitment kubwa. Kwa sababu hawa wanahitaji wana uhitaji wa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Lakini unapokuwa na wachezaji, ina maana wachezaji wadogo hao wanakuwa moderate potential. Grafu zao ndo zinapaa. Umeelewa? Lakini unapokuwa na wachezaji wakubwa wenye majina makubwa ambao grafu zao zishafika katika maximum peak, mtu kama Chama ashafika kwenye maximum peak, ndio maana sisi Edo tukamwacha kwa sababu grafu yake ishafika kwenye maximum peak. Mtu kashacheza mpaka Lille Ufaransa, Belgium, Uturuki zote kashacheza. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji kama hao huwa commitment zao zinakuwa za hali ya chini, ndio kina Aziz Ki, kina Pacome. Akiamua siku anacheza, anajicommit. Siku akiamua ana relax. Ndio maana umeona Aziz jana mechi imefanya nini? Imemshinda. Ina maana kashafika kwenye maximum peak. Kashacheza kwa upinzani mkubwa, Mamelodi kawasumbua kafanya nini? Alafu hawajamuuza. Kwa hiyo amebakia naye ndani ya timu. Mchezaji kama ule mtoe, lete watu wadogo ili wale watoe commitment, wachukue mfano wa Azizi kwamba Azizi alijicommit akajituma akauzwa. Lakini leo mchezaji amejituma, ameshaonyesha, wewe hutaki kumwachia. Aende akatafute mafanikio mengine, akatafute changamoto zingine. Mzize mwachie aondoke. Lakini leo Mzize unaendelea kumng'ang'ania, unabaki naye. Kwa hiyo commitment yake bado inakuwa moral inashuka, kwa sababu yani nimejitahidi, nimeonyesha, natakiwa nitoke nikatafute maisha mengine, wamening'ang'ania. Kwa hiyo anacheza katika kiwango cha nini? Cha chini. Lakini Simba wachezaji wote unawaona leo, unapomgusa Joshua Mutale anahitaji kutoka. Unapomgusa Jean Charles Ahoua anahitaji kuondoka. Anaona wenzie kina Kanuti nani wako Libya huko wanafanya shughuli. Kina Pape Ousmane Sakho yuko Ufaransa sasa hivi amerudi wapi? Amerudi Raja Casablanca. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu wanahitaji kwenda mbele. Ndio maana kutoka tumesajili wachezaji wenye umri mdogo. Leo Mavambo anahitaji kuondoka. Umeelewa?
Moto uko fresh.
Umeelewa? Mtu kama Kizumbi anaona kabisa nikija Simba nitaonekana Ulaya. Mtu kama Mpanzu umemuona hapa. Si vitu ameshindwa kumuuza Ulaya, kaja Simba. Anajua kabisa hapa nitafanya nini, hii ni njia panda ya Ulaya. Naondoka.
Lazima kiwashe.
Kwa hiyo lazima akiwashe, lakini leo una Pacome, Pacome kashachoka. Chama ameshachoka. Dube ameshamaliza. Mechi 8 no goal mpaka jana. Alafu leo unakaa Mukwala Mukwala Mukwala, mashangingo wakubwa. Sasa muangalie, umemwona Mukwala huyu?
Bado
Tayari tuna goli 2 na assist 3.
kafunga watu midomo sasa.
Kawafunga watu midomo. Ateba goli 2 assist 2. Leo Dube mechi ya 8 jana.
No goal. Baleke ndo kafunga goli la offside lile la juzi. Alafu unakaa unapiga piga kelele mafuadi wa Simba. Simba ni practical orientation team. Ni materialist team, ina prove kwa vitendo. Mukwala amemuongelea Mukwala tayari jana ni juzi kaiokoa Simba, kaipa Simba point 3. Awesu sijui nini, umeona kona ile.
Sababisha goli bwana.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo ni materialist team, si so idealist. Idealist ndio wale umeona jana. Wanaongea sana Azam atatuchambua, tulimpiga golini. Niliwaambia mimi ile mechi ya nani ya Ngao ya Hisani, Azam hawakuwa kwenye uhalisia wa mpira. Azam wanatangulia wanakuja wanafungua wao. Lakini uhalisia wa mpira jana umeonekana kwenye ligi. Azam anataka pointi 3. Twendeni kazi. Shughuli si umeiona hiyo?
Unaona bwana.
Wamezoea mechi zao za kupretend na Singida wale. Wana pretend wajifanye tu wanapigana sio wanafanya nini. Yote wanatuetia tuone mechi ngumu, kumbe hamna lolote. Mwisho wa siku meta chamnata mpira linapigwa mita 20 anapiga goti eti. Wewe imegeuka penalty anaruka huku mpira unaingia hapo. Pete ya janja za nyani bwana. Wakaa kwenye uhalisia wa mpira, timu inapotea na Wazalamu washasema kidevele kiduka. Na King Kimaraga. King Kimaraga maana yake ukikiona kitu kimejaa king lakini kitakuja kitaisha. Kwa hiyo Yanga ilikuwa kwenye ubora ndio, lakini sasa ubora umefanya nini? Unashuka na unaendelea kushuka bado. Umeelewa?
Hii ni furaha yako wewe.
Si tuna furaha, tuko kwenye uhalisia wa mpira. Sasa mimi ni furaha Yanga kufungwa na Azam. Mimi najua nitamkamata, nitamkunyuga tayari pointi 3 zishapotea, zimebakia pointi 2.
Bado pointi 2.
Pointi 2 najua mechi ya mwisho tukikutana naye duru la pili mwezi wa kwanza tunamfunga. Tutamwacha pointi 1.
Kwa hata akipenya hapa akafunga zote nyinyi ndo
Na hata ashinde hizo, kila mtu ashinde mechi zake, alafu tukutane sisi naye tujue bingwa nani. Mimi namwombea Mungu ashinde mechi zake zote ili hiyo mechi hiyo tukikutana tujue nani bingwa.
GBC 8 ikawa mara ya 5 mfululizo GBC 8.
Nakwambiaje wewe utakuja, kwa nini ametufunga? Yeye ametufunga. Yule alikuja asubuhi ya kwanza aliokota embe 5, asubuhi ya pili kaokota embe 2, asubuhi ya tatu kaokota embe 1, asubuhi ya nne ilikuwa asiokote embe akutane na nyoka kijani ya mgonge. Kayoko ndo kasababisha maembe yetu sisi, ndo kawapa tena embe zingine Kayoko. Lakini bila Kayoko Yanga alikuwa anakufa chuma tatu ile mechi kwa sababu penalti 3 za wazi. Na ile Ateba ile. Umeelewa?
Naam.
Kwa Yanga alikuwa anakufa ile mechi.
Bwana Ateba ni kama anakamiwa sana bwana.
Wanamkamia lakini hamwezi. Wakimkamia asifunge anawapa watu.
Anatoa sisi.
Anatoa assist. Unaona kampa mavambo ile anatengeneza nafasi. Yaani Ateba tena, Ateba ni mzuri asipocheza central striker. Ateba akicheza second striker ni mzuri zaidi. Yaani kama namba 10. Mukwala anasimama juu, Ateba anacheza namba 10, anacheza double striker. Yeye anakuwa nyuma ya nani? Nyuma ya Mukwala. Ateba ana uwezo mkubwa sana, hata akitokea pembeni ana uwezo huo. Umeona juzi alivyokuwa na watani anafanya nini, anatengeneza nafasi. Hata ile cross aliyopiga ambayo Ngoma alionda alifanya nini? Alikosa. Ngoma ndo alikuwa aimalize ile mechi mapema. Akaanguka, lakini naye akamtengenezea Kibu, Kibu akapaisha. Lakini kazi yote imefanywa na nani? Na Simba striker wetu wote wana uwezo wa kucheza kama ma second striker.